Naitwa Dr. Joseph Witts, ni afisa mkuu wa biashara katika benki ya CRDB. Tunajivunia kwanza kwa kuwa benki ambayo imekuwa ni benki bunifu katika soko hili kwa kuleta hizi huduma za kidijitali. Tumeweza sasa kuwahudumia wateja ambao hasa hata ni wateja wa CRDB na hata wale ambao sio wateja wa CRDB. Ukitaka kujua ni kwa kiwango gani huduma hizi za kidijitali zimeweza kupokelewa na katika soko letu la Tanzania na hasa kwa wateja wetu. Wote wamekuja na matumizi yameongezeka kwa kiwango kikubwa sana. Tumeona matumizi yakipanda kwa zaidi ya asilimia 30 kila mwaka, na hivi tunavyozungumza ni zaidi ya asilimia 50 ya wateja wetu wanatumia huduma hizi za kimtandao. Lakini tukizungumza kwamba idadi ya miamala ambayo inafanyika katika mifumo ya kidijitali ni zaidi ya asilimia 87 ya miamala inafanyika nje ya matawi yetu, kwa maana kupitia mifumo ya ATMs, kupitia mifumo kama ya SIM account, SimBanking, Internet Banking. Tusingeweza kuweza kuwahudumia wateja ambao kwa sasa hivi tunawahudumia kupitia mifumo ya kidijitali. Imetuletea nafuu kubwa sana na hasa pia uwezo wa kuweza kuwafikia wananchi au Watanzania popote pale walipo bila ya kujali kwamba yuko tawini au hayuko tawini, yuko mjini au hayuko mjini, yuko mahali ambapo tuna tawi karibu au tuna ATM karibu. Lakini tunashukuru sana kwamba tumeweza kuwafikia wengi, na hasa cha kufurahisha ni kwamba lengo letu hadi mwisho wa mwaka huu ni kwamba wateja wetu asilimia 90 tuweze kuwahudumia nje ya matawi kupitia mifumo ya kidijitali, na hasa tukiunganisha na benki kwa njia ya uwakala. Benki ya CRDB tumeweza kuwa ni wadau wakubwa sana katika kupeleka huduma hizi za kifedha ndani na nje ya miji, ambako tuna sasa hivi zaidi ya mawakala 14,000 ambao wanatoa huduma katika sehemu zote za Tanzania. Kila tarafa utamkuta wakala wa CRDB yupo, kila kata utamkuta mawakala wa CRDB yupo, kila kitongoji utamkuta wakala wa CRDB yupo. Kwa hivyo hii imeweza kurahisisha, tunapozungumzia kwamba huduma jumuishi za kifedha, hii imekuwa ni transformation kubwa sana na itachangia sana katika uchumi, kujenga uchumi wa nchi na uchumi wa mwananchi mmoja mmoja. Inakwenda zaidi ya hata huduma za kifedha, kwa sababu unapozungumzia mawakala 14,000 nchini ni kwamba tumezalisha ajira kwa mawakala 14,000 nchini, ambao kwa wastani katika wakala mmoja utakuta kuna watu wawili au watatu ambao wanafaidika moja kwa moja na huduma na ajira kwa maana ya kutoa huduma za kifedha, lakini hasa watu walioko nyuma yao pia wanafaidika. Kwa hivyo inakwenda zaidi ya hapo. Kwa hivyo tunaishukuru pia hata serikali yetu kwa kuweza kurasimisha hizi huduma za mawakala. Kwa hivyo imechangia kwa kiwango kikubwa katika kuwafikishia wananchi huduma za kifedha, lakini zaidi ya hapo pia kwa kutoa ajira. Kampeni hii ambayo tumeianzisha, ambayo tumeita Popote Inatiki, dhumuni lake hasa kubwa ni kuwakumbusha na kuwaendea wateja kwamba benki yao ya CRDB imejipanga, imeweka mifumo ya kidijitali ambayo imeboreshwa zaidi kuwawezesha kuweza kufanya miamala yao kwa kutumia mifumo mbadala ya kibenki tofauti na ile ambayo tumezoea kila wakati kwamba lazima uende katika tawi ndipo uweze kupata huduma za kibenki. Tumeboresha mifumo yetu ya internet banking, tumeboresha mifumo yetu ya SimBanking, tumeboresha mfumo wetu wa SIM account, tumeboresha mifumo yetu ya mawakala. Kwa hivyo ni kwamba tunaposema kwamba popote inatiki, ni kwamba kweli popote pale utakapokwenda na wakati wowote ule, bila ya kujali kwamba ni nje ya saa za kazi au ni ndani ya saa za kazi, tumeweka mifumo yetu wazi kwa wateja wetu kuweza kupata huduma za kibenki bila ya kujali ni wakati gani na ni mahali gani. Ndio maana tunasema kwamba popote inatiki na inatiki wakati wowote. Ukiwa na benki ya CRDB popote inatiki.